Ni kusafirisha usafiri bora wa mabasi yaendayo haraka. Hiyo ndio tuzo yetu tulioshinda, kwa sababu kuna usafiri wa mabasi yaendayo haraka duniani katika nchi mbalimbali. Ukienda katika nchi South Africa wana usafiri wao, ukienda sisi Tanzania tuna usafiri wao, ukienda nchi kama kwa mfano Poland wanatumia kama trams, matreni na mabasi mengine wanatumia solari. Kwa hiyo sisi kwa Tanzania katika kufanya hiyo analysis tumeonekana tumefanya vizuri kupitia mradi wetu wa mabasi yaendayo haraka ambao ni faraja kubwa sana kwetu. Tuzo imetolewa maalum kimataifa kupitia jiji, kupitia kule New York, Washington, nani, New York ambao ndio walitangaza ile nani tuzo, kwa sababu kuna swala zima la taasisi maalum ambayo inafanya tathmini kidunia kwamba kuhakikisha kwamba ni jiji gani linafanya vizuri. Kwa hiyo tuzo hiyo ilitangazwa rasmi na World Bank, ambao World Bank wenyewe wana facilitate hii miundombinu. Sasa kupitia mradi wa World Bank ambao sisi tumefanya vizuri, ndio tumeweza kutunukiwa tuzo hiyo ambayo kwetu sisi ni heshima kubwa sana kama Watanzania, lakini kushiriki vizuri kama katika swala la kidunia na kupata tuzo hiyo kwetu ni heshima kubwa sana. Imetupa morali mkubwa sana wa kufanya kazi, na ndio maana watu wangu hivi sasa muda wote wako site, na hili ndio maana kazi, msukumo mkubwa ulionipa umesababisha mimi kama mwaziri mwenye dhamana katika ofisi hii kuhakikisha kila wakati inapotokea changamoto ya aina yote lazima nikague mradi kuhakikisha mradi huu sasa hatupati athari zingine. Ndio maana unaona kwamba kipindi ambacho hata pale mabasi yalipokuwa yameingia maji nimeweza kukaa sikupumzika kuhakikisha kwamba ninatembea maeneo ya kuangalia nani na kutoa ufumbuzi wa haraka, hata kuwaelekeza yale mabasi yasiwe yanalala pale ambapo maji yanatuama, kupelekwa eneo la jangwa la gerezani kwa lengo kubwa kama kunusuru mradi huu uweze kwenda kuwa endelevu. Changamoto ya ujenzi wa hivi vituo kama nyumba zetu tunavyojenga, unaweza kujenga nyumba leo kesho ukakuta kwamba msumari umegonga umetoboka. Hiyo ipo. Na hilo kwetu tumelipata, tumeona kwamba kuna baadhi ya vituo mvua ikinyesha kuna maji yanadondoka hasa yanavuja. Na hili ni swala zima la ujenzi wakati inajengwa. Na ndio maana katika swala hili ni swala la ukarabati, kufanya marekebisho katika maeneo yote ambayo imeonekana dosari hiyo ipo. Na watu wangu nimeshawaelekeza hivyo, zoezi hilo litafanyika ili mradi kwamba maeneo abiria wanapokaa na maeneo hayo wakae katika maeneo rafiki. Ndio maana nimetoa maelekezo katika kipindi cha Furaha, hasa katika swala zima la watendaji. Upande wa watendaji tumeshaelekezana kwamba lazima watimize wajibu wao, wafanye kazi kwa kasi. Lakini upande wa pili, upande wa watumiaji, hasa kuna watumiaji, unakumbuka kwamba maeneo mpaka Kariakoo kuna watu ambao walikuwa wanafanya biashara katika maeneo ya mabasi yaendayo kasi ambayo ilikuwa sio vyema. Tumetoa maelekezo na jeshi la polisi linasaidia katika hilo. Lakini utumiaji mwingine ni swala zima watu mabasi yaendayo kasi, barabara ya mabasi yaendayo kasi ni barabara maalum. Tumewaelekeza watu wetu sasa mwanzo mabasi ya bodaboda na guta wanapita katika mabasi yaendayo kasi. Tumetoa maelekezo haya na tumetoa maelekezo ya wazi kwamba mtu atakayefanya hivyo amevunja sheria na aweze kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo na imani Watanzania, kwa sababu mradi huu ni wa kwetu, sio mradi wa TAMISEMI, sio mradi wa Jafo, sio mradi wa Magufuli, sio mradi wa nini, ni mradi wa nchi yetu. Tuutunze mradi wetu kwa lengo kubwa kwamba nchi yetu lazima isonge mbele. Nashukuru sana.
Na ukiondoa watumiaji na miundombinu, ipi ilikuwa main challenge kwa mradi mzima wa mabasi ya mwendokasi?